Kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa nini unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo? Ili uweze kufanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa sababu unapokuwa hujabatizwa kwa jina hilo la Yesu Kristo, inamaanisha kwamba huwezi kufanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana leo wapo Wakristo wengi ambao wameokoka lakini sio wanafunzi wa Yesu, kwa sababu kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kujifunza kwa Yesu, ni kuyashika yale yote ambayo Bwana Yesu aliwaamuru mitume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu kusudi la Bwana Yesu aliagiza wale mitume wawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu anahitaji wanafunzi, na neno la Mungu linatuambia kwenye Mathayo sura ya 5, alipofika Bwana Yesu alipokwenda kuhubiri, alipofika aliwaona makutano. Bwana Yesu alipoona makutano hakufumbua kinywa chake, alipanda kwenda mlimani. Biblia inasema akaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Bwana Yesu hataki makutano, hana shida ya makutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu hana shida sana ya watu kuja na kulijaza kanisa. Bwana Yesu hana shida ya watu kujaa makanisani. Bwana Yesu anachohitaji ni watu wafanyike kuwa wanafunzi, yaani wayashike yote ambayo Bwana Yesu ameamuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana Yesu alipoona makutano alipanda mlimani akaketi, hakufumbua kinywa chake. Biblia inasema lakini alipoona wanafunzi ndipo alipofumbua kinywa chake akaanza kuwafundisha. Kwa hiyo pale ndipo mafundisho ya Bwana Yesu yalipoanzia, akaanza kuwafundisha watu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika mafundisho hayo aliyoyafundisha, yapo mambo mengi ambayo Bwana Yesu aliyasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara ya mwisho tulikuwa tunazungumzia swala ambalo Bwana Yesu alitufundisha kuhusu sala ile ya Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sala ile ni sala muhimu sana, ni sala ambayo Mkristo atakiwi kuikosa kila siku. Na nilisema kutokana na mazingira yale ya sala ile, sala ile ni vizuri kuiomba wakati wa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikazungumzia mambo mengi ambayo yako pale yamefichika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya hapo tena, mara ya mwisho nilizungumzia tena suala la msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu linasema tusipowasamehe watu makosa yao, Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe sisi.
Amen.
Kwa hiyo ili tusamehewe ni lazima tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mara ya mwisho tulikuwa tumezungumzia habari Habari hizo za msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tutagusia kidogo habari za kufunga, kwa sababu Bwana Yesu ameagiza